Waswahili wanasema safari ni hatua, lakini pia mtaka cha uvunguni sharti ainame. Safari yangu hii ni ya takriban saa 2. Foleni, milima, mabonde, yote ni katika kulisaka eneo maarufu Goroka B. Mazingira ya hapa yanaonyesha ugumu. Nikatumia takriban dakika 30 kuyasoma mazingira na kisha nikaanza kazi yangu ya uandishi wa habari haswa katika kuisaidia jamii.
Hapa ni Toangoma, eneo la Goroka B katika mto Mzinga. Ni eneo ambalo limekuwa na changamoto za mara kwa mara katika kipindi cha miaka 15. Wakazi zaidi ya 5,000 hutumia eneo hili katika kuvuka kutoka eneo moja kwenda lingine, lakini watoto 800 kila siku wanahitajika kutoka upande huu kwenda shuleni kila uchao, na pia wanaporudi kutoka shuleni. Lakini hapa inaelezwa kuwa kumekuwa na changamoto hasa katika suala zima la kuvuka, jambo ambalo mtaa huu wameamua kutengeneza kivuko cha muda katika kuwaokoa watoto kwenda na kurudi shuleni. Daily Digital tuko hapa kukuonesha nini hasa wanalalamikia, nini hasa ombi lao kwa serikali. Lengo hasa ni kukuonyesha wewe na serikali ili iweze kuchukua hatua katika adha hii ambayo inawakuta wakazi hawa. Mimi ni Zaytun Mkwama, endelea kufuatana nasi.
Goroka B kero yetu kubwa ni mto Mzinga. Mto Mzinga huu unatusababisha kuto kupata maunganiko rangi tatu, Mbagala Kuu na Toangoma yake. Toangoma imewekwa terminal lakini inakuwa haifanyi kazi kwa upasavyo, kwa sababu magari yanatoka Mbagala yapate mzunguko mkubwa, foleni inakuwa ni kubwa. Kero hii kama itatatuliwa na Mheshimiwa Rais, viongozi wote kututatulia tatizo hili, hata Mkulanga nao atakosa kuwa na naniu foleni kubwa. Kongowe Mzinga hii ni shortcut kwenda Mbagala Kuu, hii ni shortcut kwenda terminal ya Toangoma. Kama waheshimiwa mnatusikia kero yetu hii, watoto wetu wanashindwa kwenda rangi tatu shule, likizo yao masika. Ikifika masika watoto wetu wako likizo, hawana amani. Watoto wadogo wa darasa la kwanza, la pili, la tatu hawawezi kuvuka Kongowe Mzinga. Ni sehemu hatarishi, ni barabara kubwa. Mtoto mdogo hana simu, hana mawasiliano yoyote ya kuweza kupata sisi wazazi kuwatambua kama mtoto wako akapata ajali, barabara kubwa.
Au pikipiki ilompakia au bajaji ipata ajali. Sisi wazazi tunakuwa na likizo ya watoto wetu kuwatuliza nyumbani, na sisi tunapenda watoto wetu wasome, watokee viongozi na wao ndani ya familia hizi. Sasa tutakosa viongozi wa baadaye. Katika changamoto hii ni kero kubwa, ni mto Mzinga. Waheshimiwa, kama mnatusikia, basi tuangalieni kwa jicho la huruma, tutengenezeni kivuko daraja la kutosha. Kuvuka kwa madumu afadhali mtu mzima, na mtu mzima huyo aweze kuogelea. Mto Mzinga ni maji mengi, maji yanatoka sehemu tofauti kuelekea baharini. Kwa vivuko vyetu sisi ambao inapotokea itilafu, mtu anatoka huko hana taarifa yoyote, akifika hapo ni kero kubwa. Kugeuza hapa kwenda tena rangi tatu, usafiri wake inakuwa ghali.
Mtaa wetu unapata hadha kubwa inapofika kipindi cha masika. Maji huwa yanakuwa mengi, watoto wanashindwa hata kwenda shule na watoto wanashindwa kwenda shule na wananchi wanashindwa kwenda katika shughuli zao za kijamii. Sababu kubwa, mto unajaza maji mengi. Sasa kwa hilo tukalazimika tutengeneze kamati, ndio tukabuni mpaka haya madumu ili watu wapate kuvuka na watoto wapate kuvuka kwenda mashuleni. Hii hadha tunailalamikia muda mrefu sana, na mara nyingi sana viongozi wetu kwa kipindi hiki cha uchaguzi huwa wanajitokeza sana, huwa wanajifanya wao ndo wakarimu. Hata mheshimiwa mbunge alikuja kutuahidi kwamba tarehe 15 mwezi wa kwanza mkandarasi anaingia site. Tukashangilia sana sisi, tukasema sasa furaha na faraja imetufikia. Ni kweli hiyo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza, sijui, sijaamini macho yangu na akili yangu, huu mwezi wa kwanza upi? Leo tupo katika mwezi wa ngapi sijui hata sasa. Maana hii hadha mpaka nafikia hatua sina sahau hata sijui leo mwezi wa ngapi.
Ya miaka 15 tunahangaika na kivuko hichi. Tuna watoto zaidi ya 800 wanapita katika eneo hili, wanafunzi wa shule hivyo lazima akasomea rangi tatu. Sasa serikali tumeiomba sana na wanakuja wanatuelekeza kwamba tunakuja tunakuja tunakuja, lakini mpaka leo sisi hatujaona chochote kinachoendelea. Kwa hiyo tunakosa uaminifu, hata viongozi wetu hawa hatuwaamini tena. Watoto wetu wanakufa. Juzi tu kuna kitoto kimoja kimekufa hapo pembeni kwa sababu ya daraja hili. Kwa hiyo tunawaomba Mheshimiwa Rais hatusaidie kwenye kero yetu hii, na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke tunamhitaji sana afike hapa.
Na wageukia kina mama, linawagusa vipi hili?
Bwana, kivuko chetu sisi tuna tatizo kubwa. Tatizo kubwa sisi nyumbani tunaamka saa 10. Tunakuja na watoto hapa. Tunaikuta tayari foleni ishawekwa hapo, watu wameshawahi wamekaa foleni. Wanavushwa kwa foleni kwa sababu tumewakuta wengine. Watoto wanatakiwa wawahi shule saa 12 wao wameshafika. Tunakaa na watoto hapa kwenye foleni mpaka saa 2. Saa 2 hiyo mtoto akienda shuleni rangi tatu anarudishwa, anaambia wewe tayari ushachelewa shule, rudi nyumbani. Mtoto masomo anafanya nini? Yanamkosa. Haya, kwa sisi wakina mama tunaozaa asubuhi na jioni. Na matumbo yetu tukija hapa na madumu. Siku hiyo mama mjamzito kadondoka hapa katumbukia kwenye maji. Sisi kama wazazi roho inatuuma sisi. Je, yule mama angepoteza maisha ingekuwaje? Na serikali ipo? Na sisi hospitali yetu za Kiemu, na kama za Kiemu tutazungukaje Toangoma? Unatoka hapa mpaka Toangoma katika gari ya abiria. Bora una uwezo wa kusema ukodi gari. Ukipanda katika gari ya ndani ya abiria, hujaaibika? Mama Samia, uko ulipo utuangalie wanawake wenzio. Sisi tunaumbuka huku.
Nzima. Hapa sisi watoto wetu hapa tunapata tabu. Asubuhi ukija hapa, ukiwahi ukiambiwa, unaambiwa kabisa kama una haraka mwanao kawai masomo 500. Mtoto apate kupitishwa hapa. Huna, unakaa pembeni. Na kinani kipato chetu kwangu pakavu tia mchuzi. Mtoto ujimu naye hata kwenda kufanya biashara kwa mtu unashindwa. Ukiuliza nini maji. Hata kile kivuko kilicho pale daraja la pale kimekaa sendema, ukipita sana ugulia yala yala ukubele kusijui tadondokea hapa tadondokea pale kama vile vikongwe. Sasa sisi tumeshachoka. Kifo mimi kama mimi nimeshachoka. Kwa sababu hata hao viongozi wenyewe sasa hivi sina imani nao. Niseme tu kwa sauti pana tu.
Kweli.
Mpaka mwenyekiti mwenyewe anasema ndo wale wale. Wanatugeuza sisi watoto wadogo. Kama vile kifaranga cha kuku utanyonya leo utanyonya kesho. Hii adha itaisha mpaka lini? Mheshimiwa wako rais, popote ulipo, naomba utusikilize sisi viongozi.
Kivukoni hapa tunavyofika, kipindi tunachotoka huku, kala kubwa kama tukiwa na ujauzito wetu, kama watoto wetu tunawapeleka kwenye matumbo. Mimi mwenyewe nimejifungulia pale, uongo zambi. Mtoto wenyewe yuko wapi? Kipo hapa kitoto. Wewe njoo kitoto. Umekiona hiki? Hiki.
Mwezi wa 4 hii tarehe 17 hii pale maji hapa ndio yameshajaa. Tunashindwa nini kupita kwenye madumu. Kwa hiyo sisi tunachoomba msaada mkubwa, Mama Samia huko aliko atuonee huruma wanawake wenzie, ayaache yote. Kwa hiki kivuko sisi tunakitaka nini? Atujengee na sisi tujisikie Wagoroka B darajani, atujengee vizuri na sisi tupate kupata watoto wetu wasome, na sisi tunaozaa asubuhi na jioni tupate tupite vizuri. Mwanzo sio kwamba hizo tulizo kazalia humu, sio kwamba tupite kwenye madumu, uongo zambi. Mimi sifichagi. Tulikuwa tunakunja nguo zetu na matumbo yetu tunauma, tena tunapita kuuguzia. Tunatandaswa. Umeona? Tunatandaswa sasa. Ile kutandaswa sasa sisi nini tumeshachoka, tunaathirika na kumulikwa mulikwa hizi tochi, sio kwamba mara ya kwanza leo. Hii tochi hapa inaokuja kwa mimi hapa toka nilifika hapa nani Goroka B, hii mara ya 7 na muliko hizi tochi. Nadhani huko mnaniona.
Oh, masikini, yupo mtoto aliyezaliwa kwenye maji haya.
Uzaji wangu nilizaa 2017 tarehe 11 mwezi wa 4. Ila uzazi wangu kwamba nilikuwa naenda hospitali za KM nikajifungulia njiani katikati ya maji kipindi cha masika. Kabla sijimesha umaliza mto nataka nivuke ng'ambo ya pili, na mimi mtihani ndio umenikuta kujifungulia mto kwenye kando ya mto ya maji. Kwa hiyo pale waliponikimbilia wananchi ikabidi nichukue jukumu, wakanichukulia jukumu la kunipeleka moja kwa moja mpaka hospitali, lakini hapo nishavurugiwa na mwanangu kashautumia uchafu mwingi kwa huduma ndogo ya katika ufereji. Baada ya kujifungua hali ya mtoto ilikuwepo kidogo matatizo kidogo yalikuwepo kwa sababu aliutumia uchafu mwingi. Macho yalibadilika kuwa ya njano, mwili wake mpaka mikononi mwake mwili wote ukawa wa njano, nikawa nahudumiwa hospitali, nikakaa kama wiki 2 hospitali.
Sasa tunampa nafasi wale ambao wanahusika katika kuwasaidia wananchi kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Yeye atueleze ni adha ipi anakutana nayo, pengine na kwa siku anavusha watu wangapi, na nini hasa wito wake kwa serikali kufuatia adha ambayo yeye anaipata hapa. Karibu.
Kikweli ndugu mwandishi habari, sisi tunapata shida, sisi ndio mmojawapo ni wavushaji humu ndani. Sisi tunapata shida, tunajigalia chupa humu, kuna miti humu, kuna vitu vikibao vinatoka huko. Hivi ninavyoongea na wewe, nimeamka toka saa 10 hasa watoto kuwavusha kwenda mashuleni. Toka saa 10 niko hapa. Hata nyumbani sijarudi, hata ile chai sijanywa mpaka dakika hii. Kwa hiyo adha yetu kubwa ni tunahitaji kivuko. Tunaomba Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na kamati yake watusaidie, tunapata shida, watupe kivuko chenye uhakika. Tunapata shida wakazi huku, hata barabara zetu huku hata za mitaa kwanza hazitoki. Kwa kifupi huku kama tumefungwa, kama tuko ndani, lakini sisi ndio wenyewe ndio walipa kodi. Hao viongozi kila siku wabunge, sio wenye viti, kila siku wanakuja kila mwaka wanakuja kutoa tu ahadi. Sasa zile ahadi sasa wenyewe tushachoka, kama mlivyosikia wenzangu waliopita. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunaomba atusaidie kivuko, sisi tunapata shida mvushaji.
Kwa siku unaweza kuvusha watu wangapi?
Kwa kifupi, kwa siku kwanza nasema idadi, kwanza idadi yenyewe kwa kukariri siwezi kusema haijulikani, 800 inavuka. Tunapata shida toka siku saa 10 mimi niko hapa, hata muda kwenda kupumzika. Yaani kazi mimi najitolea, hii kazi tunajitolea. Tunaomba Mheshimiwa Suluhu Hassan atusaidie hili jambo, tunapata tabu humu.
Watu kutoka upande mmoja kwenda mwingine.
Kwa majina anaitwa Saidi Juma, ni mkazi wa Goroka B. Kwa kweli tunapata changamoto kubwa sana hapa. Tunakutana na chupa huko chini ya maji, watu wanatupa matakataka, tunapata changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba Rais atujengee daraja la kudumu ili kero hizi tuondoke nazo. Tangia saa 10 tuko hapa kwenye maji mpaka dakika hii tunaendelea kuvusha. Kwa kweli tumechoka. Sio mimi tu, wananchi wote tumechoka hapa. Sawa, watoto wanachelewa shule kwa sababu ya changamoto hii hapa. Kwa hiyo tunaomba Rais atusaidie kwa hilo.
Hakuna kipato, tunawahangaikia wananchi. Serikali mtusaidie. Sio maneno yangu, ni ya uwavushaji katika mto Mzinga na adha wanazokutana nazo majini.
Hata ile eneo tulilosimama hatuwezi kusimama, maji yanajaa mpaka kwenye daraja lile. Kwa hiyo adha iliyopo hapa,
Mwenye dhamana hapa ya mtaa huu ni Ntiahela Mutayaba. Nini anaeleza juu ya adha hii ambayo imekuwa ikijirudiarudia kwa miaka 15 sasa?
nia yao, malengo yao ni kutupa mamlaka kwenye serikali za mitaa ambazo akiwa wanategemea kwamba changamoto zao tutazibeba tuzifikishe kwenye vikao. Sasa vikao tunafikisha, jambo linapokuwa litatuliwi kwa wakati zaidi ya miaka 15, unategemea nini hao wananchi wataendelea kuwa na imani na viongozi?
Labda utuambie kwa upande wako kama mwenyekiti, ni hatua zipi umezichukua katika kuhakikisha unawashirikisha wananchi kutatua tatizo hili?
Wananchi nimeshawashirikisha sana, na hata hivi nichukue nafasi ya kuwashukuru wananchi wa Goroka B, wana uvumilivu mkubwa. Kivuko unachokiona hicho kimejengwa na nguvu ya wananchi.
Ile daraja la mbao limejengwa na nguvu za wananchi, lakini kuna madaraja zaidi ya 4 yameshakwenda, zaidi ya mamilioni ya hela yalishapotea kwa nguvu ya wananchi. Wananchi wamechoka. Wakati mwingine tunapokwenda kwenye vikao, tukifikia hatua kujadili daraja, unakosa hata neno la kuambia wananchi wakazi wa Goroka B. Kwa wananchi, mimi nawapongeza kwa kujali maendeleo yao na maendeleo yao wanayapenda, na hii yote wanaendelea kulinda amani. Wito wangu kwa serikali, naiomba sana ilitazame hili jambo kwa jicho la tatu, kwa sababu adha iliyoko hapa ni kubwa mno. Wazazi wanajifungulia hapa, watoto hawaendi mashuleni, yani imekuwa ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu mechi. Kwa hiyo jambo nililolifanya, tumetengeneza kamati. Kamati ile imekuwa inaratibu michango ambayo wamekubaliana kwenye mkutano wa wananchi kwamba kila anayepita atoe 500. Sasa tunaulizana, yule asiyokuwa na 500 anafanyeje? Japo atavuka, lakini sio utaratibu tuliokubaliana. Kwa hiyo mimi ninachoomba waione adha tulionayo, wanatupa kazi hata sisi huku chini. Lakini hatua ambayo tumeifanya sisi kwenye serikali za mitaa, jana nilikuwa na mazungumzo na mheshimiwa mbunge baada ya kuwa ametoka bungeni. Nimezungumza naye kwa mapana makubwa sana, nikamkumbusha tulikoanzia mpaka tulipofikia, lakini alinijibu mambo mawili. Aliniambia hivi kwamba kwa changamoto hiyo ni kweli mkandarasi pale tumepata, ila walikuwa wanasubiria mvua. Sasa yale majibu nikamwambia, majibu siwezi kuyapeleka kwenye mkutano, nataka utoke wewe na huyo mkandarasi, alafu uje utukabidhi mkandarasi ni huyu, anaanza kazi kama ulivyofanya daraja la kwanza ukatukabidhi, mkandarasi akaanza kazi. Akianza kazi, hata mimi joto litatulia na wananchi wangu watakuwa na amani na wako tayari hata hiyo zege kubeba, kwa sababu changamoto iliyopo kwenye mtaa ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninaomba sana, adha hii ni kubwa, inaninyima hata mimi usingizi, inaninyima usingizi kwa kiasi kikubwa. Wamenipigia kura, wana imani kubwa na mimi na wana imani na chama chao ambacho mimi natekeleza ilani ile ya kwenda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niombe wananchi hawa kwa vyama vyao, kwa desturi zao, kwa kabila zao na kwa dini zao, wanalinda amani ya mtaa. Sasa amani ya mtaa itafikia hatua watashindwa kwa sababu ya uvumilivu ambao unashindikana kwenye mtaa. Kwa hiyo mimi naomba waje tutatue tatizo. Tatizo hili liishe, lifike mwisho. Tatizo hilo lifike mwisho. Kwa hiyo salamu zetu Daktari Samia azisikie na aelewe huku kuna shida na kuna tatizo. Asanteni sana.
Nasikia ulitaka kupigwa juzi, lakini pamoja na kutaka kupigwa pia kuna vitu vingi vinaonekana kama mwenyekiti, labda inawezekana viela vinavyopatikana hapa pengine vinaenda, labda hili wewe unalijibiaje?
Labda niseme ambao sikupenda niseme kwa imani, mimi imani yangu ni dini ya Kiislamu. Ninakiri kama kweli nimekula hata shilingi 10 ya pale nyumbani kwangu nisifike, lakini hakuna mwananchi anaweza akachukua mkono wake kuja kunigusa kwa ajili ya kunipiga, kwa sababu sina dhambi ambayo nimewatendea wananchi. Jukumu ambalo mimi ninalifanya, mimi ni kipaza sauti cha wananchi kwa zile kero na changamoto walizonazo. Nimekuwa nazifikisha kwenye mamlaka na nimekuwa nafanya vizuri. Kwa hiyo mimi natimiza wajibu wangu, na kamati iliyopo imechaguliwa kwenye mkutano, na jukumu langu mimi ni kusimamia kamati na kuwasimamia wananchi kwenye kuyapenda maendeleo yao. Kwa hiyo kama kuna mwananchi anasema fedha nimekula, wala asipate shida, aniletee ushahidi, mimi niko tayari kuwajibika kwenye hilo jambo. Sina tatizo lolote. Na kwenye hilo eneo mimi ni msafi kuhusu fedha wanazosema mimi nimekula. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Adha hii ni ya kwetu sote, Goroka ni ya kwetu sote, maendeleo ni ya kwetu sote. Tushirikiane ili tatizo litakuja kuisha, na nina imani kubwa kila penye changamoto tatizo linakwenda kuisha. Likiisha tuendelee kuwa wamoja. Baada ya changamoto hii, changamoto zingine zitaendelea.
Mtazamaji, jukumu mojawapo kubwa la chombo cha habari ni kuonesha wapi kuna tatizo ili hatua zichukuliwe katika kuondoa tatizo hilo. Naamini mbunge umesikia, waziri wa ujenzi umesikia pia, na serikali kuu imesikia juu ya kilio hiki cha wakazi zaidi ya 5,000 katika eneo hili la Goroka B. Mimi ni Zaituni Mkwama, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha haya, Ismail Kawambwa, Doto Lamek, bila kumsahau dereva wetu Edward Joseph. Hii ni Daily News Digital.